Tuende sasa katika mapitio ya magazeti Beti. Na gazeti la Uhuru, Ukweli Daima wanajiita hivyo, gazeti la Mwananchi na gazeti la Mwanaspoti ambalo huandika habari za kimichezo zaidi.
Haya, mimi na magazeti Tanzania Daima, Sauti ya Watu, gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii pamoja na gazeti la Bingwa. Naanza na gazeti la Tanzania Daima ambapo habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Chadema yaja na uamuzi mgumu, yaita kamati kuu ya dharura, yajipanga kivingine uchaguzi wa Monduli, Ukonga na Korogwe vijijini. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Magufuli ateua wakurugenzi 41, ahamisha 19. Habari ni katika ukurasa wa 3. Na Dr. Bashiru apaniki wanasema Kiswahili, panic. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti la
Amepaniki nini sasa?
Nini?
Eh? Amepanic. Sema kidogo.
Amepanic jamani.
Ndivyo ameandika. Tuambie sasa panic. Eh?
Bwana Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr.
Eh.
Bashiru Ali jana alionyesha hali ya kupanic baada ya kuulizwa maswali kuhusu utaratibu wa chama hicho kuteua watu wanaotoka vyama vya upinzani bila kupitia utaratibu wa kura. Habari inapatikana katika ukurasa wa 5. Sawa. Kwa hiyo kupaniki ndio imenivuta, yani kwamba kapanic.
Ndio hiyo maana yake.
Kwa hiyo ni
Lakini wakati huo amesema kwamba CCM inaachana na siasa za kusifu mtu. Tutakueleza baadaye katika gazeti la Mwananchi. Tuendelee.
Sawa, Mbowe wenzake waomba kesi iahirishwe. Habari ni katika ukurasa wa 2. Wakala wa majengo wanyoshewa kidole. Habari ni katika ukurasa wa 6. IGP Sirro ampandisha cheo mwanariadha. Habari ni katika ukurasa wa 24. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Tanzania Daima, habari kuu ni pangua pangua ratiba ligi kuu mapema tu. Habari ni katika ukurasa wa 23. Mashabiki Yanga wa mduwaza Makambo. Habari ni katika ukurasa wa 23 pia. IGP ampandisha cheo mwanariadha, na tunaona hapo katika habari picha ni picha kubwa hiyo, tunaona mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro akimpongeza jana mwanariadha wa polisi Fabiano Nelson baada ya kumpandisha cheo kutoka Constable mpaka Koplo kutokana na kufanya vizuri katika michezo ya wakuu wa majeshi ya polisi ukanda wa Afrika Mashariki iliyomalizika mwishoni mwa wiki jijini Dar es Salaam. Na picha nyingine ndogo hapo inamuonyesha mwanariadha Fabiano Nelson akipongezwa baada ya kuvunja rekodi ya mbio za mita 5,000 katika michezo ya wakuu wa majeshi ya polisi ukanda wa Afrika Mashariki iliyomalizika hivi karibuni jijini Dar es Salaam. FIDQ awataja Gwajima Bashite ndani ya kiberiti. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Tanzania Daima.
Na alitizama sasa gazeti la Uhuru, Ukweli Daima. JPM afumua wakurugenzi, ndio habari iliyopewa uzito katika ukurasa wake wa kwanza. Habari hii ikiendelea katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Uhuru, kisema Rais Dr. John Magufuli amefanya uteuzi wa wakurugenzi wa halmashauri 41 na kuwabadilisha vituo vya kazi wengine 19, na huku mkuu mmoja wa wilaya akiteuliwa kuziba nafasi ya mkuu wa wilaya ya Chato aliyekwenda nje ya nchi kwa mafunzo ya kijeshi. Habari hii kwa kina katika ukurasa ndani wa gazeti la Uhuru. JPM awapa neno viongozi walio mafunzoni, habari katika ukurasa 5, na Sungura aeleza atakavyokabiliana na presha za kisiasa. Huyu ni msimamizi wa vyombo vya habari vinavyomilikiwa na Chama cha Mapinduzi. Mwekezaji atakiwa kulipa kodi ya madini ndani ya wiki moja. Habari hii kwa kina katika ukurasa 25. Na katika picha kubwa hapa ni katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali akizungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam. Hii ni jana, hii ni kuhusiana na tathmini ya uchaguzi mdogo wa ubunge katika jimbo la Buyungu na udiwani katika kata 77 nchini, na kushoto anaonekana pale katibu wa NEC ya CCM. Sasa NEC isije ikachanganya watu wakafikiri ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hii ni National Executive Commission, Committee, kamati kuu, National Executive Committee.
Be? Okay. Umecheka.
So Commission Committee. Haya, katibu wa itikadi na uenezi Humphrey Polepole anaonekana pia, na kulia aliyekuwa mbunge wa Liwale mkoani Lindi Zuberi Kuchauka kupitia tiketi ya CUF alitangaza kuhamia Chama cha Mapinduzi katika ofisi ndogo ya makao makuu ya CCM Dar es Salaam.
CCM yamtaka Waziri Lugola awakamate polisi. Yaeleza siri tano za ushindi wake huko Buyugu katika kata 77. Habari kamili katika ukurasa 6 wa gazeti la Uhuru. Na katika ukurasa nyuma ambao huandika habari za kimichezo, Zahera anasema Yanga itakuwa tishio na Kagere Okwi wainyima usingizi Mtibwa. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 31. Barcelona yatoa kombe la ligi. Habari kamili katika ukurasa wa 29. Ni hayo kwa ufupi, Beti.
Haya, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni bei saruji kote nchini haishikiki. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. JPM ateua wakurugenzi wapya. TAKUKURU ya hamia rasmi Dodoma, habari ni katika ukurasa wa 3. DC Jokate asema nitaigeuza Kisarawe wilaya ya kitalii, habari ni katika ukurasa wa 5. Ukurasa wa mwisho umeandika Yanga mtaikubali tu subirini, asema Zahera, ataja mfumo unaompa jeuri wataanza kuutumia. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Salim Magori watajwa Simba, habari ni katika ukurasa wa mwisho. Pogba bado siku 20 tu, asema rais wa Barca. Habari ni katika ukurasa wa 30. Katika habari picha hapo ni Hupiti Benjamin Mendy nyuma na wa Manchester City akipata upinzani mkali wa kumiliki mpira dhidi ya kiungo wa Arsenal Marte Guendouzi wakati wa mechi ya Premier League kati ya timu hizo iliyopigwa uwanja wa Emirates juzi, na Man City ilishinda bao 2-0. Kuna taarifa ambayo imenivutia ambayo nasema watu nchini Uswisi washauriwa kuwavalisha mbwa wao viatu
Ili wafanyeje?
kuwakinga na joto, athari za joto, za viwango vya juu vya joto. Huku unajua kuna watu wanapenda mbwa na wana haki yani.
Of course unaweza ukisikia tu neno mbwa ni rahisi kufikiri kwamba si mbwa tu.
Huku tunatumia kwa ajili ya okay, asilimia kubwa tunatumia kwa ajili ya kulinda, lakini kule nani ni marafiki da
Ni kama rafiki hivi, pambo, si ndio? Au
pambo pia, sababu wanaweza kanua kale kambwa keupe anakaweka tu ndani
kanakaa ndani, akalali nje. Mbwa wako analala nje.
We alala nje.
Umemaliza sio? Beti, nilivutwa zaidi na ile habari katika gazeti la Uhuru ambayo nilikuwa nimeipitia hapa. CCM yamtaka Waziri Lugola akamate polisi, au akamate polisi. Habari hii ipo katika ukurasa wa 6 ikiendelea katika ukurasa wa 7, habari kwa urefu sana. Katibu mkuu wa CCM Bashiru Ali Dr. amemtaka waziri wa mambo ya ndani ya nchi kuwasaka askari waliomfunga mtuhumiwa kwenye mti, adhabu ambayo anasema inaweza kufanywa na askari wa makaburu tu. Kwa nini hii nimeifuatilia zaidi? Ni kufuatia tukio la hivi karibuni la mwandishi alivyopigwa pale uwanjani. Sasa Dr. Bashiru alitoa agizo hilo katika ofisi ndogo ya CCM makao makuu Dar es Salaam alipokutana na waandishi wa habari. Hili ni tukio la jana pia, wakati akizungumzia habari ya uchaguzi, anasema ninamwagiza waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola kuwatafuta polisi waliofanya kitendo hicho na kuwachukulia hatua stahiki. Vitendo hivi ni vya kinyama na vinafanywa na polisi wa makaburu, alisema Dr. Bashiru. Habari hii ni ndefu, inaendelea katika gazeti la Uhuru kwa kina kabisa. Na nikaa najaribu kupitia gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa 10, kuna katuni moja ya Masudi Kipanya. Inaonekana ni mkuu wa jeshi la polisi, inaonekana akitoa maagizo yake waandishi wa habari, maanake unaona kuna mic nyingi pale. Sasa kauli yake sasa ni waombe raia, ukikuta askari anampiga raia, iwe kwa risasi au kwa ngumi, sawa? Kama utapiga picha hakikisha unamsogelea, msogelee ili upate sura, ili iwe rahisi kwa ajili ya uchunguzi. Umeelewa? Nini kitakupata na unasogelea hivi kutafuta sura?
Bala. Itakuwa ni shida sana hiyo.
Haya. Ni matukio ambayo kidogo Yanaweza katengeneza uhusiano usio mzuri baina ya wananchi na polisi wenyewe. Gazeti la Mwananchi limeandika CCM kuachana na siasa za kusifu mtu. Habari hii kwa kina katika ukurasa 4. Chadema waeleza kilichowanyima ubunge na udiwani. Habari kwa kina katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. ATCL yatarajia faida kuanzia 2023. Sasa kuna mchanganuo hapa, shilingi bilioni 4.5 ni kiwango cha mapato kwa kila mwezi walichokuwa wakipata mwaka 2017 ikilinganishwa na mwaka 2016 ambao mapato yalikuwa ni milioni 700 kwa mwezi. Sasa bilioni 4.3 ni kiwango cha hasara ambacho ATCL imekuwa ikikipata mwaka 2017, lakini kiwango hicho kimepungua kutoka shilingi bilioni 16 mwaka 2016. Maana yake 16 walikuwa wanapata hasara ya shilingi bilioni 16. Sasa hivi wanapata hasara ya shilingi bilioni 4.3. Kwa hivyo kiwango cha hasara kimepungua, na ukumbuke kuna ndege 4, idadi ya ndege ambazo zinamilikiwa na ATCL. Sasa mwaka 2023, 2023 mwaka huo ATCL inatarajia kupata faida kupitia mpango wake wa kibiashara ambao umeweka 2017 na 22. Kwa hayo ndio matarajio makubwa. Habari nyingine katika ukurasa wa kwanza, ikiendelea katika ukurasa wa pili, wakurugenzi wa halmashauri da wapanguliwa. Habari hii imepewa uzito zaidi katika ukurasa wa pili. Naam, ni hayo. Na babu wa miaka 92 anataka kumrithi Kabila DRC Congo.
Ana miaka mingapi?
92. Umri wa nani yule wa Zimbabwe, Mugabe, sio? Haya, kilio cha saruji da chatikisa kila kona, waziri azungumza. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa 5 utaipata kwa kina. Na katika ukurasa wa mwisho unaandika habari za kimichezo, Mbelgiji atuliza mizuka Msimbazi na bodi ya ligi yajitetea mabadiliko ya ratiba. Hayo ndio yaliyopewa uzito hapa katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi. Ni hayo.
Gazeti la Bingwa habari kuu ni Mbelgiji asema dozi itaanzia kwa Mtibwa. Habari inapatikana katika ukurasa wa ndani. Kikwete awapa mzuka Yanga, mashabiki wafurika kuwashangaa, waipige Kilosa Kombaini bao 1-0. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Makambo Ngasa Feitoto wawatia kiburi Jangwani. Habari ni katika ukurasa wa 3. Na ratiba za mechi za Simba ya Yanga zapanguliwa. Habari ni katika ukurasa wa 3. Pluijm kocha Mbeya City watambiana. Habari ni katika ukurasa wa 3 pia, lakini hat-trick ya Lewandowski ya Mkuna Mula. Ukurasa wa mwisho umeandika jipangeni, ushindi waanza kumpa jeuri Guardiola. Habari ni katika ukurasa wa 22. Keita apania kufanya makubwa Serie A na Emery aanza visingizio Arsenal. Odriozola aanza na majanga Real Madrid. Habari ni katika ukurasa wa 23. Na hizo ndizo habari katika ukurasa wa mwisho, mtazamaji wa gazeti la Bingwa.
Haya, gazeti la Mwanaspoti ambalo huandika habari za kimichezo na burudani. Ishu nzima ya Ninja Cannavaro huyu. Mastaa wanasa mzuka mpya. Cannavaro amestaafu. Jangwani yaingiza mkono Msimbazi. Okay. Haya, top 6 balaa. Limeandika gazeti la Mwanaspoti. Haya, ngao ya jamii Jumamosi Agosti 18, Simba dhidi ya Mtibwa ndio ratiba saa 10 jioni. Na CAF yatibulia Simba kimtindo. Katika ukurasa wa mwisho kimenuka. Emir atangaziwa hali ya hatari huko Emirates. Ni hayo kwa ufupi katika gazeti la Mwanaspoti.
Nilikuwa na magazeti Tanzania Daima, Sauti ya Watu, gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii pamoja na gazeti la Bingwa la kimichezo.
Nami nimekuwa na gazeti la Uhuru, gazeti la Mwananchi na gazeti la Mwanaspoti ambalo huandika habari za kimichezo na burudani. Tunafika mwisho wa mapitio ya magazeti. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Hii ni Morning Trumpet.